Jamhuri William ametoa maagizo hayo baada ya kufanya ziara katika kituo cha afya Malangali na kukutana na changamoto mbalimbali ikiwemo upungufu wa dawa, baadhi ya vifaa vya kitabibu kutokufanya kazi na kuagiza ndani ya siku 30 lipatikane duka la dawa ndani ya kituo hiki.
Tumeona bado kuna changamoto kubwa sana, changamoto ya dawa. Ni muhimu sana hii changamoto ya dawa mkali address mapema, mkachukua hatua zinazotakiwa ili kuhakikisha kwamba madawa muhimu yote yanapatikana hapa, badala ya wananchi kwenda kununua madawa mtaani kwa bei kubwa. Sasa madawa hayo yapatikane hapa kwenye duka la dawa. Fanyeni kila liwezekanalo ili ndani ya siku 30 inatosha kabisa kuanzisha duka la dawa kwenye kituo hiki cha Malangali.
Mganga mfawidhi wa kituo cha afya Malangali Dr. Msabaha Komba anaeleza sababu za upungufu wa dawa katika kituo hicho sanjari na mikakati iliyowekwa tayari kwa ajili ya kuhakikisha dawa zinapatikana kwa wakati.
Changamoto ya dawa kama tulivyokwisha kuongea na DC kwamba tutaanzisha dirisha la bima kwanza ya afya kama ambayo inategemea. Alafu pia tutaanzisha duka la kituo kwa ajili ya huduma ya dawa ambazo zinakosekana, wao wataenda kupata free kama watakuwa na bima ya afya, kitambulisho kwa maana ya NHIF, kwa maana ya CHF iliyoboreshwa na hizi nani zingine taasisi zingine ambazo watapata bure.
Kwa upande wake, diwani wa kata ya Malangali Shakira Salim anasema changamoto ya dawa katika kata hiyo imekuwa ni kubwa, hivyo serikali ione umuhimu wa kuhakikisha dawa zinapatikana kwa urahisi na kwa bei rafiki kwa kila mwananchi.
Changamoto ambazo ninazo katika kituo hiki cha afya, kwanza dawa. Wananchi wamekuwa wakinilalamikia sana kuhusiana na dawa. Wakija hapa kutibiwa, mara nyingi wanaambiwa wakanunue dawa, hata kama na bima. Yaani anaweza kawa na bima ya afya, anaweza akakata ile ya papo kwa papo, lakini anaambiwa katafute dawa. Lakini ile ya papo kwa papo ninavyojua mimi haiwezi kutosheleza kupata dawa. Lakini ile ya 30,000 ambayo tuliwahamasisha kwenye mikutano ya hadhara, wamelipa wananchi wengi, lakini wakifika hapa dawa haipo.